Mzee mwenyewe alituambia asiposimamishwa akalishwe. Tulimjengea hii nyumba ambayo unaona pale kwa sababu mwenyewe ndiye alisema kwamba nikifa mnichengee nyumba nikae ndani kama mfalme. Tulichukua fimbo moja ambaye alikuwa akinituma naye mlimani, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye ilisema ya kwamba ile fimbo alikuwa ananituma naye mlimani nichukue hiyo nimzike nayo na ile yake nikabidhiwe mimi.
Mtume Elijah Washionga, jinsi anavyoitwa na wafuasi wake, ndiye mwanzilishi wa dhehebu la African Kenya Sapriniski of Soi Kabras, hali maarufu kama African B. Inasemekana kwamba aliacha wosia kwamba yeye akifa aweze kuzikwa kama amesimama, jinsi tunavyosimuliwa na mwanawe ambaye ni Archbishop Abraham aliyechukua usukani kutoka kwa marehemu babake wa kuliendeleza kanisa lao. Mtazamaji wetu wa The Great TV 254, tunakuomba kwamba uweze kubonyeza pale ambapo imeandikwa subscribe, subscribe hivi itabadilisha kala, then kisha ufinye kengele ili kila wakati tunapoweka kitu chochote kipya unapata notification mara that that. Hebu tumusikize Archbishop Abraham, mtoto wa Mtume Elijah Washionga.
Mzee mwenyewe alituambia asiposimamishwa akalishwe na angalie kichwa chake kiangalia Elgon. Lakini kwa sababu ya uzao wake ulileta ubishi. Hata mimi huwa nalaumu hii kanisa kufanya kusambaratika hivi, ni uzao wake ndio ulileta kitabu yote. Yeah.
Sasa mufu akizikwa kama hajatimiziwa yale ambayo alikuwa anahitaji, huweza kurudi na kuzungumza katika njia tofauti.
Yeah.
Baada ya mzee kufanyiwa kile ambacho hakuwa amepanga, kuna maongezi yoyote ama taarifa zozote ambazo aliweza kurudisha nyuma kwa njia yoyote?
Asharudisha mara mingi. Alirudisha hata wakati ule mzee founder alikufa, mazishi yake mimi ndio nilipewa fimbo yake kumtembesha katika ibada mpaka kufika kwa kaburi yake ndani. Mimi nikatembesha na hiyo mzee hiyo fimbo yake na nikapeleka kwa nyumba hii ambayo ni yenye alitolewa akizikwa ya mama Sara. Vyombo hiyo ikakaa pale muda fulani kama mwaka 2, ndio nikakuja kukabidhiwa hiyo fimbo ya mzee kuliongozea kanisa hili.
Ulikabidhiwa na jamii ama watu wa kanisa?
Mimi nilikabidhiwa na kanisa.
Na kanisa.
Sio jamii.
Sasa wewe ndiye unaongoza hili kanisa ambalo mzee alikuwa analiongoza.
Kabisa.
Na mzee alizikwa kama matakwa yake haijatimia.
Yeah.
Wewe uko na mpango gani kutimiza yale ambayo mzee alikuwa ametaka?
Sasa mzee vile amekufa hivyo, vile alizikwa hivyo, sina njia nyingine ambayo naweza kumgeuzia ndani, ila kitu ambacho tulifanya, tulichukua fimbo moja ambaye alikuwa akinituma naye mlimani, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye ilisema ya kwamba ile fimbo alikuwa ananituma naye mlimani nichukue hiyo nimzike nayo na ile yake nikabidhiwe mimi. Kwa hiyo fimbo ambayo marehemu alikuwa ananituma naye mlimani tulimzika naye ikasimama, kuonyesha kwamba sasa amesimama. Tulichukua hiyo fimbo tukamweka naye kwa kaburi, baba kuweka naye kwa kaburi kama imesimama, imetokezea juu.
Hiyo ni baada ya mazishi kama Wakati wa
hiyo tuko mazishi. mazishi tu hiyo. Kwa sababu amepishana kumkalisha na kumsimamisha. Tukasema sasa fimbo lazima zikwe nazo mbili, pakora na fimbo ya agano ya kanisa yani.
Kuna wakati Yesu alikuwa anaomba akaweza kuona minara mitatu kulingana na Biblia. Na zilikuwa ni minara za manabii waliomtangulia yeye. Katika maombi yako Ukienda mlimani ama kama umefunga, umewahi omba na ukaona mzee mwanzilishi wa hili kanisa akiwa na manabii wengine?
Mimi ama sisi ama hii kanisa, ule founder Mtume Elijah huonekania kwa manabii wengi, sio ati ni mimi peke yangu, anaonekania kwa manabii wa kanisa. Unajua kuna manabii tena katika kanisa letu hili. Hili kanisa letu ni la kutabiri, huwa anaonekania ndani. Hata mimi nikienda mlimani anaweza kukujia ndani katika miujiza yake, lakini wewe hutajua, ila mimi peke yangu ndio nitajua, na nitawaambia watu ya kwamba mzee amekuja na ameniambia niwaambie hivi, na ninawaambia. Hiyo ndio miujiza ambayo inaweza onekana saa yote, sio hata mlimani. Yeah, sio mlimani peke yake. Mlimani pale inaweza kuonekana tena, lakini hata hapa kanisani tena inaonekana. Yeah, kwa sababu ni kanisa ya kiroho.
Yes.
Yeah.
Wakati Yesu alikufa alisema kwamba ameenda, amepaa juu mbinguni kwenda kukaa mkono wa kulia wa Baba, na hata acha binadamu ambao ni waumini wake hivi, atawatumia Roho Mtakatifu. Ndio maana mara mingi waumini wakifanya jambo mbaya, Roho Mtakatifu huingia mtu yoyote na kuweza kutoa ujumbe fulani. Naamini mzee alikuwa nabii.
Yeah.
Kuna chochote kibaya ambacho mmewahi katika shughuli zenu za kuabudu kila siku na akaweza kutokelezea kwa muumini yoyote na akatoa ujumbe?
Naweza kuwa kanisani na labda jambo fulani liko libaya ndani ya kanisa, ama ameona kuna jambo fulani ambaye aliko alimpendezi, huwa anakujia kwa manabii na anasema kwamba waambie hili jambo, wafanye hivi, wafanye hivi, na huwa tunalifuata.
Mbona mliamua kumjengea mzee nyumba ya kaburi?
Tulimjengea hii nyumba ambayo unaona pale kwa sababu mwenyewe ndiye alisema kwamba nikifa mnichengee nyumba nikae ndani kama mfalme.
Sasa kwa hiyo nyumba mnaruhusiwa kuingia?
Ina wakati wake ambayo tunaingia sasa,
Mnaingia kuabudu ama kumwombea?
mwezi wa 10, kwenda pale kuonyesha ishara tuko hapa.
Alikuwa ameonyesha mahali ambapo atazikwa.
Ni hapo hapa mahali ambapo amezikwa, ni hapa hapa. Mahali ambapo alionyesha kwamba sitaki niwekwe kwa bibi fulani au bibi fulani, hapana, nataka niweke tu katikati, na akawekwa hapo.
Naona kaburi la mama liko kando. Alionyesha pale ambapo wale wengine pia watazikwa.
Alisema kwamba yeye akizikwa hapo azikwe na Sara tena hapo, na mama Sara hapo karibu, ndio mama yangu.
So huyu ndo mama Sara. Na wale wengine?
Wale wengine mimi siwezi jua vile watazikwa. Hata mmoja alikufa, wa pili alizikwa kwa boma lake pale chini, mama ule. Lakini mama Sara ndio huyu mwenye alikuwa anatembea naye.
Okay.
Yeah.
So alisema hizi mijengo zilindwe ama ziabudiwe?
Sisi hatuabudu mjengo tena, hatuabudu kaburi. Tunaabudu roho.
Kabisa.
Hatuabudu kaburi. Hata ukiona tukionyesha, tukizunguka pale na kanisa ama tukiomba ama tunapotoka ushuhuda tukuje tuombe pale, ni kuonyesha tu ya kwamba tuko wenye founder, ama founders tuko, tumeenda tumerudi, asante kwa kutuongoza, ibada yako tunaendelea mbele, hivyo tu. Lakini sio ati tunaabudu kaburi, hapana. Ni mzee mwenyewe founder aliambiwa na Mungu wake ya kwamba mioyo za watu zote ama wale wanakuja wote watakuwa na ripoti kule kwa kulilia Mungu wao hapo mlimani, jinsi Musa walilia Mungu katika milima, jinsi Yesu alilia Mungu katika milima, miujiza ikatokea.
Mtazamaji wetu wa The Great TV 254, tunakuomba kwamba uweze kubonyeza pale ambapo imeandikwa subscribe, subscribe hivi itabadilisha kala, then kisha ufinye kengele ili kila wakati tunapoweka kitu chochote kipya unapata notification mara that that.